Gilly Bonny Online TV.
Hiyo sio point.
Wachezaji tuanze Lomalisa, tuanze Bangala, tumwanze Morocco, tuje Fiston Kalala Mayele, ni wachezaji ambao wametoka AS Vita. AS Vita ni wapinzani wa TP Mazembe. Wapinzani wanapokutana, ile hamu ya kushinda inakuwa ni unaweza kutamba zaidi. Ndivyo ambavyo nimetoa mfano katika Simba na Yanga. Nimetoa mfano kwa sababu washabiki wengi au watazamaji wengi, so wengi wanaweza kuielewa AS Vita, so wengi wanaweza kuielewa TP Mazembe. Wanaelewa katika Simba na Yanga vile ambavyo tunatambiana sisi kwa sisi, ndivyo ambavyo nimeleta mfano huo kuweka pale. Ndio maana Mayele jana uliona pasi nyingi sana anakuwa sometimes tunamlaumu mchoyo, lakini anajua maana ya kumfunga mtani kama vile alivyokufunga goli 2-1.
Huyu bwana hana sera. Tunazungumzia mechi ya TP Mazembe na Yanga, mechi ya Simba na Raja. Raja ni heavyweight.
Kwanza umeona milioni 15.
Nimeona wamepokea, hongera zao. Raja ni heavyweight. Tumeferi pakubwa. Ile mechi tumezidiwa kila kitu. Quality imeamua. Quality plus investment. Wenzetu wamewekeza kwenye mpira, wamewekeza kwenye squad, wamewekeza kwenye benchi la ufundi. Unaona benchi la ufundi kuja Raja pale, wale ni nusu ya benchi la ufundi. Raja benchi la ufundi na watu 25. Ina assistant coach 7. Ina makocha head watatu.
Wewe una makocha 4.
Ina kocha wa viungo 4.
Ngoja kwanza, wewe una makocha 4.
Haikuhusu.
Ah.
Kwa hiyo Raja ni heavyweight. Unaona suri? Kwa hiyo sisi tumefungwa timu bora, timu ambayo ni namba 3 barani Afrika, namba 4 barani Afrika, sisi namba 11. Tofauti. Kwa tukubali tulizidiwa jana, kikubwa sasa sio wana Simba kuungana, kujipanga, tuone wapi tumekosea, wapi kufanya masahihisho ili mechi ijayo ya tarehe 25 na Vipers tuweze kufanya vizuri. Inawezekana michezo minne iliyobakia tukaitumia vizuri, bahati ikawa kwetu tukaqualify. Lakini tukaanza kujiumiza kichwa kuhusiana na Raja. Babu ni sawa na Mandonga kapigwa na Fred Mayoza, afu mmeanza kushangaa. Unaona zuri?
Sasa ngoja dokta, wewe unaongea hapa.
Kikubwa ambacho
Watu wakiingia Instagram yako wiki iliyopita ulikuwa kwenye bango huko pale mbele. Yaani ulikuwa kielele chawa. Sawa, ngoja kwanza, ulikuwa chawa.
mimi sio kelele.
Ingia Instagram yake.
Mimi mshabiki ni mwanachama.
Alikuwa anasemaje? Ngoja.
Yake ninayo bwana.
Yes, alikuwa anasemaje? Raja Casablanca hapa hatoki.
Ndio. Kwa unataka niende kushangilia mpira nikijua na Casablanca anaifunga Simba.
Hatoki, ni bora. Ngoja kwanza. Wewe ulikuwa ngoja. Wewe ulikuwa unaendana na yule msemaji wenu yule kispika kwamba ni bora mcheze na Mbeya City kuliko Raja Casablanca.
Semaji la kafu. Semaji la kafu.
Kispika.
Semaji la kafu.
Huyu hapa bwana.
Semaji la kafu. Semaji la kafu. Yaani kwamba ni hivi.
Umejiangalia kwanza.
Kwa hiyo wale jamaa ishajiona.
Kwanza umejiona? Hapa ndio kwa unasema Raja Casablanca hatoki, Simba eh?
Hatoki mtu. Ndio hivyo. Wewe ushaona mimi nimesoma shule ya jeshi Makongo pale.
Ngoja basi. Mimi nikala ngoja kwanza, mimi nikamwambiaje?
Unajua?
Raja Casablanca ni timu kubwa. Tulikuwa tunabishana sana wiki iliyopita. Raja Casablanca ni timu kubwa. Mnapoenda kuhamasisha hawa washabiki kuja, waje, lakini mwaeleze ukweli kwamba jamani tunaenda kucheza na timu ambayo tukiangalia kiuwekezaji sawa, wale sio kama kuweka bilioni 20 haijulikani ilipo. Kuanzia uwekezaji ile squad, ngoja basi, ile squad yao iko wapi bilioni 20?
Haya kuhusu wewe una akaunti ya Simba. Wewe una akaunti ya Simba. Wewe una akaunti ya Simba?
Iko wapi bilioni 20?
Unataka kuiona wewe una akaunti ya Simba nakuuliza?
Okay fine. Sina account ya Simba.
Sasa wewe ni mhasibu wa Simba?
Haya.
Ni mkurugenzi wa idara ya fedha Simba?
Basi mnayo. Mmeenda kumchukua sawa dogo.
Sasa unaulizia nini?
Mnayo, mmeenda kumsajili sawa dogo. Umeona tukianzia Raja Casablanca ile squad yao ni zaidi ya bilioni 400. Nyie hamna hata mchezaji, ngoja kwanza, nyie hamna hata mchezaji ambaye mliwahi kumsajili hata kwa milioni 300 Simba. Hakuna, hayupo. Unanibishia na hilo?
Una uhakika?
Nani?
Huyu bwana kwanza squad ya tulia tuweze na kusahihisha.
Ngoja kwanza, nani? Nani? Eh?
Kwanza squad ya Raja sio bilioni 400, ni bilioni 49. Squad iliyokuja juzi hapa ni bilioni 49, na katika squad hiyo kuna mchezaji mmoja ana thamani ya dola milioni 5 ambaye ni yule Roger Benbo Salu. Ile ndio mchezaji hatari wao, ndio Master Brain. Sisi tuna chama Master Brain, wao chama wao ndio yule pale jamani, hatari sana. Alafu pia kuna mchezaji ndiye anaitwa Hamza Kaba. Very fantastic player. Wale jamaa wametuzidi kila kitu. Tukubali. Isipokuwa sisi Simba tuko hivi, huwa tukifungwa tunajifunzaga. Na Simba sasa tumejifunza pakubwa. Tushafungwa na Al Ahly tukajifunza 5, tushapigwa na Sivita goli 5 tukajifunza. Unaelewa? Kwa hiyo hii ni sehemu wewe uje ujifunze kwa nini na nini wewe bwana, hata robo finali yenyewe hujawahi kufika wewe toka umezaliwa bwana.
Mbona Yanga tunakufungaga kila siku ujifunze? Sisi tunakukanda kila siku, mbona ujifunze?
Umenikata nini wewe? Unafunga kwa chupli chupli tu.
We Yanga ndo msikia Yanga katika michuano hii ndo klabu ya kwanza ambayo ilisha kufika robo finali kabla haijakuwa shirikisho.
Chupli chupli tu babu. Chupli chupli. Mwaka gani?
Kabla haijawa shirikisho.
Mwaka gani?
Kabla haijawa shirikisho.
Mwaka gani?
Miaka hiyo ya zamani.
Hii tu.
Si historia, sio nataka historia, sio nataka historia.
Sasa kama jana shirikisho kwa sio kikombe, au jamaa muongo kweli?
Sio nataka historia.
Mimi naumiaga watu wangu kama hao, huyu jamaa muongo kweli yani.
Sawa, ngoja kwanza. Ya, umesikia Yanga, ngoja nikwambie. Tunaongea, twende kwa fact, twende kwa hoja.
Kombe lilikuwa kombe gani?
Yanga ndo klabu ya kwanza kutoka hapa Tanzania kwenda nchi za nje. Unabisha?
Sio kweli.
Unabisha?
Sio kweli.
Enzi hizo.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Ah, mwaka gani ingia? So simu, tatizo simu yako na beti kuliko kufuatilia mambo.
Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi au kucheza vifua wazi. Au gongo wazi, ndio kwa gongo wazi. Ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, ndio timu ya kwanza kuvaa viatu, ndio timu ya kwanza kufika robo finali mashindano ya kimataifa, ndio timu ya kwanza kufika finali mashindano ya kimataifa, ndio timu ya kwanza ile rekodi kubwa kushinda sana.
Ongezea hapo hapo. Ngoja, ngoja basi. Sasa mbona unanisukuma? Oa, jamani naombeni ulinzi. Mbona unanisukuma? Ongezea hapo hapo.
Akusukuma nakwambia kweli.
Simba ndo klabu ambayo ilikuwa inaitwa Simba Queens. Ina maana Malikia. Ilitoka Sunderland, ngoja ilitoka Sunderland, ngoja basi ilitoka Sunderland, mkajiita Simba Queens, ndo mkaja Simba Sports Club.
Huyu
Ina maana nyie historia yenu ni Malikia, afu msemo wenu ni nguvu moja, maana nyie ni Malikia wa nguvu.
sasa ni hivi. Unajua kuna huyu kwanza hajui historia. He's not a good historian. Unajua eh? Hana historia, afu amezaliwa mwaka, huyu amezaliwa mwaka 2005. Huyu hapa kazaliwa mwaka 2005 ambako amekuta Simba lishaishi miaka karibia 70 kitu iliyopita. Hiyo historia ametoa wapi? Hiyo ukigugo hiyo historia yake haipo. Haiko kokote, haiko kwenye paper, kwenye makaratasi, haiko kwenye hasadi aina yote.
Kama Simba hajawahi kuitwa Simba Queens?
Au ni uongo mtupu tena na alafu kumdagaa mtu mwana mwenzio mbele ya mic ni kumdharau.
Hajawahi kuitwa Simba Queens? Ha?
Unajua unadharau wewe. Unajua unadharau. Yaani unadanganya watu mbele ya mic.
Haikuitwa Simba Queens? Eh bwana, Yanga Kuala Lumpur Malaysia.
Unadharau kubwa sana wewe.
Da Young Africans. Hebu angalia majina ya kiume haya.
Kwani majina ya kiume yana sura au yana alama?
Angalia majina ya kiume.
Yaani kwamba huyu jamaa amepata pa kusemea kwa sababu kashinda jana kwa mchezo kake kwa chupu chupu. Sasa sisi tunajua jana Yanga wamenunua game.
Aya.
Wamenunua game kwa sababu wale unaona Mukoko.
Yale yale.
Wewe Mukoko ni yule anapiga nje off target 5.
Yale yale.
Mukoko ameshakula hela zake pale, kashakula hela. Yule unamwona nani Kizumbi?
Waga na wewe tukikufunga waga tunakupaga hela.
Kizumbi. Unanua kama marefari.
Tukiwa tunakufunga.
Kizumbi, unamwona Kizumbi? Kizumbi naye pia amenunuliwa jana. Sawa? Kizumbi amenunuliwa jana. Haya, unaona yule Ngonga. Ngonga Yanga pale wamtumia Musonda kutoa hela. Kwa hiyo Yanga kushinda kwa sababu tu ili waoneshe kwamba wako vizuri. Hivi wewe furaha amepata Yanga, mimi nimepata miaka mingapi? Miaka 6. Yeye furaha siku moja anaona kama ndio mkubwa, wewe una ukubwa gani wewe bana, wewe bana?
Sikia, twende vizuri.
Una ukubwa gani?
Yanga ngoja basi.
Tumalize.
Yes, tunamalizia.
Una ukubwa gani? Una ukubwa gani wewe? Una ukubwa gani?
Yanga ndo klabu ambayo inashinda bila kutumia uchawi wa aina yoyote. Nyie ngoja kwanza, nyie mwaka jana, ngoja basi kwanza, ngoja niongee.
Huyu mganga wao amekamatwa, alikuwa amekamatwa Dubai, airport ya Dubai.
Sikia, mwaka jana wanaenda South Africa,
Mganga nikamtumia video.
walienda wakaloga uwanjani, wakapigwa fine milioni 20. Juzi ngoja kwanza, juzi Jumamosi wanacheza na Raja Casablanca.
Muongo.
Kama mliona ile gari lao linaanzia Keko linarudi kinyume nyume. Unarudi kinyume nyume mpaka linaingia uwanjani.
Kwani magari yote yanarudi huyu jamaa sio wewe leseni yako driving.
Sasa ngoja kwanza. Mpaka wanashuka pale wachezaji wanaingia kinyume nyume.
Wewe una leseni ya driving?
Sasa ngoja ngombe.
Una leseni ya driving? Una leseni ya driving?
Unarudi kinyume nyume kwa Mwarabu, unarudi kinyume nyume kwa Mwarabu.
Una leseni ya driving? Una leseni ya driving?
Alichokifanya ni kutoa tu mafuta.
Una leseni ya driving?
Eh?
Leseni ya driving unayo?
Nayo.
Unajua kuendesha gari?
Nafahamu.
Nitajie namba yako ya leseni driving.
Ya nini sasa niwape ili watu waanze kuni track.
Kwa sababu wewe unakuwa sio dereva kwa sababu gani?
Unataka watu waanze kuni track?
Dereva yote unapokwenda kujifundisha magari VETA, lazima training ya kwanza kurudisha nyuma gari. Hivyo kuna dereva upo anaendesha gari bila kurudisha nyuma.
Sasa ngoja kwanza kwenye ngoja kwanza.
Hiyo moja.
Mliingia kwenye highway kwenda reverse.
Pili, huyu jamaa mganga wao, alikamatwa Dubai airport. Sasa jembe ni Saidi.
Ah, video yenu ya miaka zamani.
Alikamatwa airport. Nikamtagi wewe jamaa. Mganga wenu ameshinda kuingia Tunisia.
Mganga na jezi ya Simba, mganga na jezi ya Simba. Mganga na jezi ya Simba.
Wakachezea chuma mbili.
Ngoja, mganga na jezi ya Simba. Eh?
Tena wewe uhamiaji wa pale airport wa Dubai kwa mmoja. Wewe umetoka wapi? Nimetokea Tanzania. Ulikuwa na wapi?
Simba.
Tunisia. Kufanya nini? Kuna mechi ya Yanga
Hapana.
na Monasi.
Hapana.
Mwanangu alikuwa na makombora hayo. Jamani, mliona hiyo video trend sana mtandaoni?
Ngoja ile video nataka nikutumie uposti.
Hii hapa nayo tumie video ya Yanga.
Ngoja nataka nikutumie uposti. Uiangalie mpaka mwisho. Kwenye ngoja. Katika lile begi, ngoja kwanza, katika lile begi watu baada ya kusearch wakakutana na jezi ya Simba.
Mganga wao ikamatwa. Sio kweli, hakuna video hii hapa. Video haina hii hapa.
Nakupa. Angalia hizo video ziko fupi. Kuna video aina mbili.
Fupi wapi bwana? Wewe muongo.
Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga, tumeona Mo pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.